Kitabu cha Luka sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 39. Nitakuwa na mistari mingi ya kusoma leo. Nitasoma mistari mingi ili nihubiri kwa dakika chache, kama nitaweza kuvunja hiyo rekodi leo, na naomba Mungu anisaidie. Kitabu cha Luka sura ile ya 8 mstari wa 22, na moyo wangu utakuwa unatoka hapo, na nitakuwa na maandiko mengine mengi, lakini hapo ndipo ambapo nitakuwa nikijielekeza zaidi mchana wa leo. Kama umefika hapo sema amen. Anasema, ikawa siku zile mmojawapo alipanda katika mashua, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Mstari unaofuata anasema, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, mashua ikaanza kujaa maji, wakawa katika hali ya hatari. Mstari unaofuata anasema, wakaendelea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa na shwari. Mstari unaofuata anasema, akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakaamka, wakamaka, wakasema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Anaendelea anasema, walipofika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya, Biblia inasema naye aliposhuka pwani alikutana na mtu wa mji ule mwenye mapepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Anasema alipomuona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, na hata alilindwa kifungoni na kufungwa na minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu ya yule pepo. Mstari mwingine anasema Yesu akamuuliza, jina lako unaitwa nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Nao naomba nishike hapo mstari wa 31 anaposema wakamsihi asiwaamuru watoke shimoni. Ukienda kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 10 anaelezea habari hii. Marko sura ya 5 mstari wa 10 anaelezea habari hii, lakini kuna neno ambalo analitumia ninapenda zaidi. Anasema kwamba akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Naomba unishike hapo anaposema nje ya nchi ile, kwa sababu somo langu litakuwa lina mkazo mahali fulani kutokea kwenye hichi kipande anaposema akawasihi asiwapeleke nje ya nchi ile. Nipeleke mstari wa 32 kitabu kile kile cha Luka sura ile ya 8 mstari wa 32, nirudishe pale haraka. Sura ya 32, sura ya 8 mstari wa 32 anasema, basi hapo palikuwa na kundi kubwa la nguruwe, nao wakilishwa mlimani, wakamsihi awape ruhusa awaingie, akawapa ruhusa. Anasema pepo akamtoka yule mtu, wakawaingia nguruwe, nao kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Wachungaji walipoona ilipotokea, wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamuona yule mtu aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo na akili zake zote, wakamwogopa. Na wale waliokuwa wameona walimueleza jinsi alivyoponywa yule pepo na aliyepagawa na pepo. Mstari unaofuata anasema, na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo karibu walimuomba aondoke kwao. Yaani baada ya pepo kutoka wakamuomba Yesu aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu kubwa. Basi akapanda katika mashua akarudi. Mstari unaofuata, na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yaliyo makuu ya Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akahubiri katika mji yote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Bwana Yesu. Kama unaamini sema amen. Na kutokea kwenye maneno haya nitakuwa ninakusudia kufundisha mchana wa leo kutokea kwenye kichwa kinachosema, nitakufundisha kutokea kwenye kichwa kinachosema kushughulika na ngome.
Kushugulika na ngome. Hicho ndiyo kichwa changu nitakachokuwa ninaongea kutokea hapo mchana wa leo. Nitakuwa ninaongea kwa habari ya kushughulika na ngome. Sasa nimesoma haya maandiko kutoka kwenye kitabu cha Luka sura hii ya 8 na kuanzia hii mistari ya 22 mpaka 39 kuna habari ya Yesu tunaiona. Lakini jambo la msingi sana ambalo natamani niweke utangulizi wangu hapa, ninajua hii ni moja kati ya vichwa ambavyo mara nyingi huwa vinaleta mkanganyiko kwenye maisha ya Wakristo, especially kwa sisi wa Pentecoste, na ndio maana natamani kabla sijaenda mbali zaidi niweke msingi wa fundisho hapo. Sasa ninajua ya kwamba watu wengi tunapofika mahali ya kwanza kusema hizi mambo za ngome, kushughulika na ngome ama vitu vya namna hiyo, kuna wakati huwa tunakuwa tuna maswali fulani ambayo ni maswali ya kimsingi, na moja kati ya hayo maswali huwa tunajiuliza, inawezekana mtu ambaye tayari amekwisha okoka akasumbuliwa na vitu vya aina fulani, na hivi vitu ambavyo nimeviita ngome ama hivi viambaza ambavyo wakati mwingine vinasumbua watu wake. Sasa jambo la kwanza ambalo natamani niliweke kwako kama kweli ya kwanza, kweli ya kwanza, ninaamini katika kazi ya msalaba ya Yesu Kristo, na ninaamini aliposema imekwisha, ilikuwa imekwisha. Lakini ni vizuri sana nikakupa msingi ambao utakusaidia ya kwamba baada ya mtu kuokoka, mtu anapozaliwa mara ya pili, kwenye ile process ya wokovu ama kwenye ule mchakato wa wokovu, kuna vitu vitatu vikubwa huwa vinatokea. Mtu anapookoka anapitia hatua tatu kubwa, ambazo hizi hatua utakapozielewa ndio zitakusaidia kujibu swali hili ambalo ninajua liko mbele yako. Sasa unapookoka, unapoamini, Biblia inasema kwa moyo mtu anaamini hata anapata haki, na kwa kinywa mtu anakiri hata anapata wokovu. Hilo tendo linapotokea, kuna kitu cha kwanza ama hatua ya kwanza ya wokovu huwa inatokea papo kwa hapo, na hii hatua huwa tunaiita ni hatua ya kuhesabiwa haki, ama kwa Kiingereza huwa tunaiita justification process. Hii hatua ya kwanza huwa tunaita ni hatua ya kuhesabiwa haki. Sasa ukienda utasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Sitakuwa na muda wa kusoma, kwa hiyo nitakutajia tu. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo unapookoka, jambo la kwanza kinachotokea, unahesabiwa haki pale tu ulipokubali. Unakuwa justified, justification inatokea kwako, ama kuhesabiwa haki kunatokea kwako. Sasa hichi kitu cha kuhesabiwa haki ni kitu kinachotokea kwa mtu wa ndani anayeitwa Roho. Yule mtu wa ndani anayeitwa Roho ndiye ambaye anapokea ule wokovu na ndiye ambaye anapokea upya wa rohoni. Anaposema amekuwa kiumbe kipya, anaongea kwa habari ya utu wa ndani. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa kitu kinachotokea ghafla mtu anapookoka ni hichi kitu cha kwanza kinachoitwa kuhesabiwa haki, ama huu mchakato, hii process inayoitwa justification. Kama unanielewa ungeniambia amen. Lakini jambo la pili, mtu anapookoka ni hatua gani inayotokea? Kitu cha pili, mtu anapookoka, hatua ya pili huwa inaitwa hatua ya sanctification, ama kitu kinaitwa kutakaswa. Mtu anapookoka, hatua ya pili huwa inaitwa kutakaswa. Sasa huku kutakaswa ni jambo endelevu. Kumbuka nimekwambia kuhesabiwa haki ni jambo linalotokea wakati huo huo, yaani mtu anapookoka tu pale tayari anahesabiwa haki yeye kama mtoto wa Mungu, na akiisha kuhesabiwa haki kama mtoto wa Mungu, maana yake lile ni jambo limetokea wakati ule ule. Lakini jambo hili la sanctification ama kutakaswa ni jambo endelevu, ambapo sasa tunatakaswa kila siku. Utakaso wetu ni mchakato wa kila siku, na kinachotutakasa watu wa Mungu ni neno la Mungu. Kwenye mchakato huu kinachomtakasa mtu sio damu ya Yesu, ni neno. Niwekee Yohana 17:17 uone kitu kinachotakasa. Sanctification. Anasema Yohana 17:17. Anasema, naomba nifanyie haraka hapo tafadhali. Yohana 17:17. Anasema uwatakase. Hebu 1 2 3 tusome ubaoni wote. Ehe, neno lako ndio. Kwa hiyo kumbe kinachotakasa nafsi zetu ni nini? Ni neno la Mungu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, utakaso huu sasa ni ile hali, na huu utakaso unafanyika kwenye nafsi. Na kumbuka, anapoongelea kwa habari ya nafsi, nafsi ni kitu ambacho kinahusisha fikra. Na ndio maana kwenye Biblia anapoongea kwa habari ya mind, utaona mind inaambatana na soul. Kwa hiyo fikra yetu, namna ulivyokuwa unafikiri, namna ulivyokuwa unayaona mambo, namna ulivyokuwa unayaperceive mambo, namna ambavyo ulikuwa unayatazama mambo, unapewa mtazamo mpya wa neno la Mungu. Na ndio maana Warumi 12 anasema wala msifuatishe, Warumi 12:2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mpate kufanywa upya kwa kugeuzwa nia zenu. Sasa hii process ya kufanywa upya kwa kugeuzwa nia zetu ndiyo process tunayoita ya utakaso. Maana yake neno la Mungu linapokuja linaanza kudeal na vitu fulani kwenye maisha yako ambavyo hivyo vitu ufahamu wako unapogeuka ndipo unazidi kupata uhuru na kuexperience package nzima ya neema ya wokovu uliyoipokea. Jamani, sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo unaona process ya pili imesema ni kutakaswa, lakini hatua muhimu ya tatu inaitwa kutukuzwa ama glorification. Kutukuzwa, hii ni hatua itakayotokea baadaye. Kumbuka nimekwambia kuhesabiwa haki ni hatua inayotokea wakati tu mtu anaokoka. Yaani ukishaokoka tu we tayari umeshasamehewa dhambi zako na umehesabiwa haki. Lakini hatua ya pili inayofuata, unaendelea kutakaswa na neno la Mungu. Lakini hatua ya tatu ni kutukuzwa, ambayo hii sasa itatokea wakati kule Yesu atakaporudi. Angalia kitabu kile cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 na 21. Ninatamani niweke fundisho langu hapa. Hii ngoja niisome. Wafilipi 3:20 na 21. Anasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia mstari wa 21 anasemaje? Anasema atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao huo uweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake. Maana yake anaongea kwa habari ya wakati ujao. Anaandika, anasema atakaye ubadili mwili huu wetu wa unyonge tupate kufanana. Kwa hiyo maana yake wokovu unaenda na haya mambo matatu. Jambo la kwanza, kuhesabiwa haki, ambalo linatokea mara tu mtu anapookoka. Jambo la pili linachotokea ni kutakaswa, ambapo ni process ama ni mchakato wa kila siku. Lakini jambo la tatu ni kutukuzwa, kubadilishwa mwili wa unyonge na kupewa mwili mpya. Kama kuna mtu anaelewa sema amen. Kwa hiyo sasa utagundua kwenye hayo maandiko ambayo nimekuonyesha, na natamani nikae sasa nijenge fundisho langu kwenye ile hatua ya pili ya wokovu inayoitwa kutakaswa. Sasa utajiuliza, mchungaji, inawezekanaje mimi nikawa nimeokoka alafu kuna vitu ni ngome vimesimama kwenye maisha yangu? Inawezekana, na ndio maana tunapokuambia uwe mtu unayependa neno, ndio tunakwambia sasa neno ndio linaanza kuvitoa vile vitu ambavyo vimefanyika kuwa ni ngome kwenye maisha yako, ama vimefanyika kuwa vizuizi vinavyokuzuia usione, kwa sababu neno kwa kadiri linavyoingia kwenye ufahamu wako ndipo unavyozidi kuexperience uhuru. Anasema nanyi mtaijua kweli, na hiyo kweli itafanyaje? Itawaweka huru. Kwa hiyo unagundua ili jambo la utakaso ni jambo la kimaarifa zaidi. Na ndio maana Biblia inaandika watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maana yake kwenye tafsiri ya somo langu leo inaweza kusema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa process ya utakaso. Na huo utakaso upo ndani ya nini? Ya neno la Mungu. Kwa hiyo umewahi kugundua kwa kadiri neno la Mungu linavyozidi kujifunua ndani yako ndio unazidi kuwa na amani. Si ndio anaandika Ayubu anasemaje? Umjue sana nani? Mungu, ili uwe na nini? Na amani. Alafu ukishamjua Mungu unapata amani. Alafu product ya pili, mema ndiyo yanakujia. Maana yake kumbe ukiokoka na usimjue Mungu unakuwa umeokoka lakini amani hauna. Na ndio maana kuna waliookoka wanafukuzwa na vivuli vyao wenyewe. Kwani hakuna watu wanaoogopa bundi hapa ndani? Bundi akilia kru, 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 anasema mchungaji, walikuja na jana. Walikuja kwa njia ya ndege.
Nikawa nasikia nasisimka mwilini. Ni kwa sababu kiwango chako cha neno kiko chini. Lakini kuna wakati neno linapokuwa ndani yako na unapata ufunuo wa neno, hata kuna vitu vigumu vinavyotokea, unajua neno linasema aliyeko ndani yako ni mkubwa kuliko aliyoko nje. Kwa hiyo hata ikitokea kuna mambo yanayowatisha wengine yakija kwako, kwa sababu umetakaswa kwa ufahamu wako, bundi anaweza akaja akalia na ndio akawa amekuja kukulaza usingizi mzuri zaidi. Kuna mahali fulani wakaenda, mtu akaamka akakuta wamemchinjia kuku, wamemweka kuku sijui na vitu gani. Ananiambia mchungaji, nilichukua yule kuku nikaangalia kama bado ana damdamu, nikaona anazo, nikaenda nikachinja nikala. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Lakini wewe ungeona kuku ungesema jamani, wamenifuata na huku jamani, kwa sababu ya hiyo process ya utakaso. Sasa nishike vizuri tunapoongea sasa kwenye hii issue. Kwa hiyo umegundua ya kwamba kuna uwezekano mtu akawa ameokoka, na ndio maana Mungu anatupitishaga kwenye mchakato wa mafundisho, na mafundisho yanatokana na maneno ya Mungu, lakini mafundisho wakati mwingine yanatokana na majaribu. Ngoja nikupe mfano huu. Wangapi wanakumbuka safari ya wana wa Israeli wanapotoka Misri kwenda Kanaani? Na nikafundisha ibada ya kwanza, nikasema mimi nikisoma ninaangalia sawa na picha ya Kristo na kanisa. Unapoiona picha ya Musa na wana wa Israeli, angalia kile ni kivuli kinachoelezea picha ya Kristo na kanisa. Angalia, Musa aliwatoa wana wa Israeli utumwani, Kristo ametutoa sisi kwenye utumwa wa dhambi. Nifuatilie vizuri. Kwa hiyo natamani uipate hiyo picha. Angalia, wana wa Israeli walifika mahali kwa mkono wenye nguvu sana, mkono wenye nguvu, mapigo ya ajabu, Mungu akawatoa utumwani. Lakini kimsingi, kwa hiyo walipotoka utumwani walikuwa ni nje ya utumwa. Hiyo ndio hiyo process ya kwanza. Tayari wameshatolewa, wamehesabiwa haki, wao ni watu huru, wana haki ya kuwa huru. Lakini wana wa Israeli walikuwa wametoka utumwani, ila utumwa ulikuwa hujatoka ndani yao. Sio kama asante hiyo amen, nilikuwa nahitaji sana. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Nikamsikiliza mhubiri mmoja siku akasema kitu very powerful, nikapenda na koti. Akasema ni rahisi, ilikuwa rahisi kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa, lakini ilikuwa ni vigumu kuutoa utumwa ndani yao. Kwa sababu walikuwa ni kweli hawako utumwani, lakini mentality zao zilikuwa bado zinafikiri kama watumwa. Na ndio maana wakawa wakifika mahali vitu kidogo tu vikitokea wanakumbuka, Musa umetutoa kule, tulikuwa tunakula matango. Sasa angalia matango na uhuru. Umeona? Kwa hiyo inawezekana ngome yao hawa ilikuwa ni ufahamu, na ndio maana Mungu aliwapitisha njia ndefu wale. Ukisoma historia kutoka walipokuwa mpaka nchi ya ahadi ilikuwa ni siku 7, lakini walitembea miaka mingapi? Miaka 40. Wanatakaswa, wapo kwenye mchakato wa kutakasa, wapo kwenye mchakato wa kufundishwa, wapo kwenye mchakato wa kutengenezwa. Kwa hiyo unaona katika huu mchakato wa kuendelea kutakaswa kuna mambo yanaweza yakainuka kwenye maisha yetu kwa sababu hatukuwa na knowledge sahihi ya neno la Mungu, yakainuka kama ngome, sio kwa sababu Yesu hawezi, ila kwa sababu tulikuwa bado hatujawa matured kujua neno la Mungu linazungumza nini juu ya hivyo vitu. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Angalia kitabu cha Wakorinto sura ya pili mstari wa 10, sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na mstari wa 4. Kuna kitu anakiandika pale natamani ukione. Anasema kwa maana ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa njia ya mwili. Kwa sababu gani? Mstari wa 4 anasema maana silaha zetu si silaha za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kufanyaje? Hata kuangusha ngome. Kwenye huu mstari kuna mambo mawili natamani uyaone. Anaposema silaha zetu zina nguvu, anasema maana silaha zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Angalia mambo mawili kwenye mstari huu. Jambo la kwanza, maana yake Paulo anathibitisha ya kwamba kumbe kwenye maisha yetu ngome zipo. Najaribu tu kujenga fundisho hapa ili tukianza kwenda huko mbele wewe umenielewa. Kwenye maisha yetu ngome nini? Lakini jambo la pili ambalo anatuonyesha, Japokuwa ngome zipo, lakini tuna silaha za kimungu ambazo zina nguvu na uwezo kuliko ngome. Hapo ndio pa kushangiliaga sasa wewe. Watu wa ibada ya pili mbona kama siwaelewi hivi? Semeni amen. Jamani, mimi ni yule ndugu yenu ninayependa amen. Semeni amen. Kwa hiyo unaona hayo mambo, nimekwambia jambo la kwanza, ngome zipo. Kuna mambo unaweza kukutana nao kwenye maisha yako, ni mambo magumu, mambo mazito. Kuna vitu unaweza kukutana navyo vipo. Lakini jambo la pili, inatuthibitishia ya kwamba Mungu ametupa silaha ambazo ziko ndani yetu, zina uwezo wa kuangusha ngome. Na ninaomba katika jina la Yesu, kila ngome kwenye maisha yako Bwana ataiangusha mchana wa leo. Kama unakubali sema amen kwa jina la Yesu. Sasa twende mbele zaidi. Leo natamani niwe mwalimu zaidi, niende taratibu nikusaidie mtu fulani. Sasa unasema mchungaji, ngome ni kitu gani? Ngome ni kitu gani? Ngoja nikupe tafsiri tatu kwa haraka ambazo zitakusaidia kukujibu ngome ni kitu gani. Tumeshaangalia hizo kweli ambazo zinatusaidia kuona, na tumeshaangalia hivyo vitu ambavyo vinatuonyesha kwamba kweli ngome kwenye maisha yetu zipo. Sasa ngome ni kitu gani? Ngome ni kizuizi kinachosimama kati ya mtu na hatima yake. Jambo la kwanza, ngome tunaweza tukatafsiri kama kizuizi kinachosimama kati ya mtu na hatima ambayo Mungu ameiweka mbele yake. Ama kwa maneno mengine, ngome ni majitu yaliyopo kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu amemwahidia mtu. Nenda kasome kitabu cha Waamuzi cha Hesabu sura ya 13 na nenda kasome kitabu cha Yoshua sura ya 6 kwa wakati wako. Kuna vitu utaviona. Utagundua kwenye Hesabu, Mungu, nimeshaongea mfano wa wana wa Israeli, alipowatoa Waisraeli kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, amewatoa Misri, anapowapeleka kwenye nchi ya ahadi ambayo ameshawaahidia, wanafika mahali wakiwa jangwani, Biblia inasema akatuma Musa, akatuma wapelelezi, wale wapelelezi wakaenda kuipeleleza ile nchi. Na kumbuka ni nchi ambayo tayari walishaahidiwa na Mungu, lakini walipofika kwenye ile nchi, Biblia inasema wakakutana na majitu. Kwa hiyo maana yake nchi ya ahadi ipo, lakini kati yao na nchi ya ahadi kuna majitu, ambayo haya majitu ni mijitu ambayo haipigiki kiwepesi. Maana yake hii sasa ndio inakuwa ni kama ngome ama kizuizi kati ya mtu na hatima ambayo Mungu amemwekea mbele yake. Kwa hiyo mara zote ngome wakati mwingine kwenye maisha yetu vinaweza kusimama kama vizuizi, kama vitu ambavyo vimekaa mbele yetu, ambavyo vinasababisha ugumu wa sisi kuona ahadi za Bwana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni ngome. Lakini mchungaji, jambo la pili, ngome ni kitu gani? Ngome ni yale mambo ambayo hayashindiki kwa wepesi. Hauyashindi kwa wepesi. Kwenye maisha nimekwambia ngome ni yale mambo ambayo hauwezi kuyashinda kwa wepesi. Na sasa utakuwa shahidi pamoja na mimi. Kuna vitu wakati mwingine vinatutokeaga kwenye maisha, hata wewe vitakuwa vimetokea kwenye maisha. Kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako ambayo unasimama tu kwa tamko moja, unasema kwa jina la Yesu ondoka, linakuachia. Umewahi kugundua kuna vitu kama hivyo kwenye maisha yako, eh? Unasema tu kwa sauti moja, kwa jina la Yesu ondoka, kinakuachia. Na kuna mambo mengine hata useme, yani kuna mambo mengine unafika mahali yakitokea unatamka tu, unasema sitaki jambo hili, sio sehemu ya maisha yangu, linakuachia. Lakini ukiwa mkweli mtu wa Mungu, kuna mambo unaweza ukasema kwa jina la Yesu ondoka na lisitoke. Sasa ngoja nianze kuongea na wanadamu hapa. Kuna watu sasa chungaji, oda hiyo ndio hivyo. Kuna mambo kwenye maisha yetu, kuna jambo umeliombea. Unajua kuna vile vitu unaombea, kuna kitu kinatokea, unakiombea tu maombi, umeanza tu maombi ya siku ya kwanza, haleluya, nikaona mpenyo, nikaona mbingu zimefunguka, Mungu tayari amenijibu. Lakini we ni shahidi, kuna mambo unayaombea mwaka wa kwanza, Baba katika jina la Yesu napokea. Ngoma imesimama mwaka wa kwanza, imeganda pale. Mwaka wa pili, unapokutana na jambo la namna hilo, unatakiwa kuelewa hilo sio tatizo la kawaida, hiyo ni ngome. Na ngome kuna namna ya kushughulika nazo. Ngome hatuombi kama tunaomba maombi ya chakula. Mzee Nyirenda, ngome kuna namna tunashughulika nazo. Yaani unajua kuna kwenye ulimwengu wa kijasusi kuna vita na vita. Kuna taifa ukienda kupigana nalo, unajua hii inaisha saa 3 asubuhi. Kwa Kwa hiyo unatuma watu wanajeshi wanaelewa vita ya Kagera ile, nikawa nasoma kuna mahali mnaanza kutuma kwanza wale wa mbele kwanza, ambao sio kwamba sio muhimu, ila tuwe umeshaelewa. Mnawatuma wale wa mbele wanatangulia, na vita ikiwa kali sana mnachukua wafungwa mnawatanguliza. Watu ambao hawajui, hawana cha kupoteza, wanaambia bwana je, nendeni. Alafu wale makomando ndio wanakaaga nyuma mzee. Wale makomando wanakujaga kikishaumana, ndio unakuta kuna watu wanatokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye vita hatutangulizagi kwanza silaha zile kali. Unapeleka tu vitu kwanza, unapima upepo. Ukiona ndio, na ndio hata kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu hauviombi kwa yale maombi ya kusema Baba nakushukuru katika jina la Yesu, bibi ninakataa, ninasimama katika nafasi, ninaamini wewe utatenda, maana ni Bwana wa vita, katika jina la Yesu amen. Unamaliza. Kuna mambo ukiomba maombi ya namna hiyo hayakuachi. Sasa mnabisha, si ndio? Hata Yesu aliwaambia, sikizeni niwaambieni, kuna mambo tunayaambiaga lakini ya namna hii hayatoki. Maana yake Yesu akawa anawaambia kuna vita za ndondo kapu, lakini namna hii lazima uingie kwenye store yako, uchukue vifaru vyote ulivyo navyo, uchukue silaha zote ulizonazo, uchukue kila kitu ulichonacho. Na mimi ninakuombea mtu wa Mungu katika jina la Yesu, unapoona unaliombea jambo tena na tena na tena na tena na unaona matokeo yanachelewa, hamisha uwanja wako wa vita, ujue unachopigana nacho sio tatizo, unapigana na ngome. Na tunapopigana na ngome huwa tunabadilisha aina ya strategy, huwa tunabadilisha aina za silaha za kupigana nazo. Na ndio maana Paulo anasema silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Na ngoja nikwambie, moja kati ya namna ya kupigana na vita za ngome ni uwezo wa kusikia neno la Mungu, kufundishwa kama ninavyokufundishwa hapa. Akili yako inatakaswa. Kwa hiyo unajua kile nilichokiombea kwa muda mrefu, kile ambacho kinanisumbua, kumbe ile ni ngome. Unabadilisha namna ya maombi. Ukibadilisha namna ya maombi unapata matokeo tofauti. Na ninaomba kwenye ibada ya leo kwa jina la Yesu, kuna ngome ya mtu fulani itaangushwa chini kwa jina la Yesu. Nasema ninaomba hiyo ngome iliyoyashika maisha yako kwa muda mrefu, kupitia neno hili Bwana ataiangusha chini kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu anapokea aseme amen. Kwa hiyo unapoona kuna mambo hayashindiki, hauyashindi kwa namna nyepesi, shtuka. Kwa hiyo tunasema, unajua pasa, mimi nimekuwa nikiombea jambo hili kwa muda mrefu, lakini naamini. Akwambia ninaonaga yani kabisa ninasikia kabisa moyoni mwangu kwamba hichi kitu kuna kitu kitatokea, lakini sijui nini pasta kina amna. Hiyo ni ngome. Ngome hatuombagi maombi yale ya kushirikishana ya neema. Inapofika kwenye ngome ndio tunahama kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna mambo unajua unaweza ukayanyoshea kidole ukasema katika jina la Yesu mwachie, kwa sababu yalikuja kujaribu, yanaachia. Kuna mambo ambayo yameganda, ndio tunahamaga kwenye ulimwengu wa mwili, tunaingia kwenye ulimwengu wa roho. Unakaa masaa matatu, rabayatamayanda rikashatabaraba rikatamanamaya rikatabayana, ndio unakuwa kama Hana. Biblia inasema amefika, amekata ndimi mpaka amefika wakati midomo yake tu inacheza cheza, yani mpaka kuhani anamuona, anasema kuna kitu gani kimetokea, mbona umelewa? Akasema sijalewa, mimi nimeumimina moyo wangu kwa Bwana, nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Na alipo apply hiyo silaha na kwenye ngome, mtu wa Mungu. Ndio maana Mungu alitupa roho. Unajua Roho Mtakatifu ni makombora. Tunaponena kwa lugha ni makombora yanayoachiliwa kutokea kwenye ulimwengu wa roho, yanaenda kwenye ulimwengu wa mwili, yanabadilisha vitu vilivyoshindikana. Tunaponena kwa lugha, mtu wa Mungu, we unaweza usielewe, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinafumuka, kuna vitu vinatokea. Na ndio maana ninaomba Mungu akujaze na Uwe na uwezo wa kuomba masaa mengi katika roho, uwe na uwezo wa kukaa katika magoti yako ukanena. Kuna vitu vingine ukiviona usianze kusema Bwana, anza tu kusema lugha ya rohoni ambayo adui haielewi. Anza kushusha makombora, utaona vitu vinajipanga, vitu vinajipanga, vitu vinajipanga, ngome zinaanza kuanguka katika jina la Yesu. Yaliyoshindikana Bwana anayaangusha chini leo. Ni watu sijui kama mnanielewa. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Ngome ni kitu gani mchungaji? Jambo la tatu, ngome ni hali ama roho. Ni hali ama roho ambayo inamchelewesha ama inamzuia mtu kufanya anachotakiwa kufanya. Nakumbuka hali iliyopitiliza ukawaida ndio inakuwa roho. Maana kuna watu wanasemaga hiyo roho umeitoa wapi? Hali iliyopitiliza. Na ndio maana mtu akiwa ana imani tunasema ana imani, lakini akiwa ana imani iliyopitiliza tunasema ana roho ya imani. Kwa hiyo hali inapofika mahali inapitiliza inakuwa roho. Kwa jambo la tatu, ngome ni ile hali ama roho ambayo inamzuia ama inamchelewesha mtu kufanya kitu anachotaka. Hebu niwekee kitabu cha Yohana sura ya 5 pale mstari wa 6 na wa 7 haraka haraka. Hebu kama roho wa Mungu anakusaidia sema amen. 1 2 3 soma, nasemaje? 1 2 3 soma ubaoni. Siku nyingi. Alimwambia wataka kuwa mzima? Mstari unaofuata anasemaje? Yule Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika bwawa. Maana naomba nishike hapo. Nimekwambia ngome ni hali ama roho inayokuzuia unachotakiwa kufanya, inayokuzuia kufanya. Angalia huyu mtu, story yake tunaifahamu. Biblia inasema alikuwa hawezi muda wa miaka mingapi? 38. Na angalia kitu cha ajabu kwenye haya maandiko. Yaani muda wa hiyo miaka 38 sio kwamba alikuwa anaumwa yuko nyumbani mzee Kikoti. Aliumwa muda wa miaka 38 yupo kwenye kisima cha uponyaji. Na anajua ili nipone natakiwa kuingia. Lakini somehow haingii. Yaani anajua hata angekuwa anaumwa kiasi gani, miaka 38. Fact kwamba hajafa alikuwa anakula huyu mtu. Na kama alikuwa anakula manake mdomo ulikuwa unafanya kazi. Fact kwamba hajafa huyu mtu alikuwa ana uwezo wa kusogea kwenda kujisaidia. Ndio maana hawajaandika pale kisima kilikuwa kinanuka. Alikuwa na huo uwezo. Sasa alishindwaje siku alipomletea chakula akamwambia, brother, nisogeze tu pale kwenye bwawa kidogo tu. Kuna mtu ananielewa huku? Alishindwaje kusema kwamba nisogeze kidogo tu? Haya, amekaa miaka 38. Maana yake angeweza hata kutengeneza utaratibu kwamba jamani, mmenikuta ndugu yenu, najua mmekuja mnaumwa, lakini mwenzenu huu ni mwaka wa 9. Basi naomba, kwa sababu mimi sina mbio, siku moja itakayokuja yakitibuliwa maji, naomba mniruhusu mimi nitangulie tu niingie nipone, alafu nyewe mtaendelea kushindana. Kwa sababu angeweza. Nataka tu uwaze, mtu wa Mungu, miaka 38. Miaka 38 ni umri wa mtu mzima ambaye ameshaona maisha yakoje, yashamkunguta, ameshaona. Yani yeye ndio miaka amekaa pale na malaika, na ndio anapokuja Yesu anaelezea, anamwambia Bwana, mimi najua yani ili nipone naingia hapo, ila sasa hapo yani kila nikitaka kuingia hapo kuna mtu. Maana yake huyu mtu anajua nini cha kufanya, lakini kuna kitu, kuna roho, kuna hali inamzuia.
Ngoja nikwambie, hivi umewahi kuwa kwenye eneo ambalo umepita kwenye shida na unajua hii shida natakiwa niingie tatu kavu, ila huingii tatu kavu? Yule amenielewa sana. Umewahi kugua? Yaani kuna mahali unapita, yani kuna mahali kuna tatizo unajua kabisa, kwa sababu uzuri tukiomba Mungu anasikia, si ndivyo? Na tuna shuhuda za mambo ambayo Mungu amefanya, na tuna shuhuda ya vitu ambavyo Mungu aliwahi kuvifanya. Kwa hiyo kuna hali inatokea, unasikia ndani yako kabisa ya kwamba hii hali natakiwa ni iendo namna moja mbili tatu, lakini kuna namna ndani yako kufanya kile unajua unatakiwa uanze biashara, lakini uanze. Ukipita kwenye hali ya namna hiyo, kuna ngome imesimama. Hiyo sio hali ya kawaida. Ndio maana nasema, unajua mchungaji, mimi sijui kuna kitu gani kimenizuia. Yaani mimi na idea mchungaji, nikisema nizitendee kazi. Na sasa kwa nini utendei kazi? Kaambia mchungaji, mimi usinione hivi, hata nilipokuwa shule mimi ndio nilikuwa nakuwa wa kwanza. Na yani walikuwa wananitegemea mimi. Yaani mimi. Ukiona unanichukia, hiyo nayo ni ngome hiyo. Maana mapepo ndio hayatakagi mtu aambiwe ukweli. Sijui kama unanielewa. Ukiona naongea unasema mchungaji sana ongea kitu gani, hiyo nayo ni ngome ya nne. Dalili ya nne ngome ni kunichukia wakati mimi nakwambia ukweli. Ngome ya nne. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna mtu pia analala, ni ngome hiyo, mwamshe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya, tukae hii ya tatu hapa, tukae hii hapa ya tatu. Nimekwambia unajua nini unachotakiwa kufanya, lakini kuna hali unapokutana na hali ya namna hiyo kwenye maisha yako ya kwamba unajua ninatakiwa kuomba lakini siombi. Acha kuombea ulichotaka ukiombea, anza kupambana na hiyo hali. Hiyo ni ngome. Watu wanaojua vita za rohoni, unaanza kupambana na ile hali, utakuta ukianza kupambana na ile hali, anasema naye hatukosi kuzijua hila yake. Ukianza kupambana na ile hali, utakuta kile kilichokuwa kimekuzuia kinaachia na unaenda mbele katika jina la Yesu. Na kwa mafundisho haya ninaona ukienda mbele kwa jina la Yesu. Nasema kwa mafundisho haya ninaona ukienda mbele kwa jina la Yesu. Ninaona mwamba ukipasuka mbele yako kwa jina la Yesu. Ninaona ukienda kwenye viwango vingine kwa jina la Yesu. Ninaona unayakabili yaliyokuzuia usiyakabili kwa jina la Yesu. Ninaona ahadi ya Bwana kwenye maisha yako inauishwa na kuwa amen katika jina la Yesu. Ninaona mambo ya kiukoo yanakuachia wewe kwa jina la Yesu, na unavuka unaenda kwenye viwango vingine kwa sababu wewe ni mtoto wa Bwana. Haujafungamanishwa na mambo ya kiukoo, umefungamanishwa na mambo ya kimungu. Ni kweli kwenye familia yako watu hawafikagi miaka 40, lakini kwa sababu umejua neno la Bwana, hiyo ngome inaanguka na utafika, utauona uzee mwema kwa jina la Yesu. Ni kweli kwenye familia yako watu wanafanyaga, wakipata wanafilisika, lakini leo nimesimama, ninakataa, haitakuwa kwako. Unaenda unatokea upande wa pili kwa jina la Yesu. Ni kweli kwenye familia yenu mabinti wanapatiaga mimba nyumbani, lakini mwanangu haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Ninaona ukiolewa kwa furaha, kwa heshima kwa jina la Yesu. Ninaona ukioa kwa heshima kwa jina la Yesu. Ni kweli kisukari kilimuua baba yako na babu yako na baba mkubwa wako, lakini na wewe unaanza kuona, unafeel, unajisikia hali ile. Nimekuja kutangaza hiyo ngome ya magonjwa sio sehemu yako kwa jina la Yesu. Inuka, jikung'ute, uachilie huo ugonjwa, maana wewe ni mtu wa Bwana. Wanaonielewa kwa dakika moja washangilie Yesu. Shangilia Yesu vizuri.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.